Long Bible study.
Nataka leo tujifunze Biblia ndefu kidogo.
I am a student of the scripture.
Mimi ni mwanafunzi wa maandiko.
I like doing my own safari in the scripture.
Mimi napenda nifanye matembezi yangu katika maandiko.
Why people travel to Tanzania, travel around the world for what do you call it, for tourism.
Kama wengine ambao wanasafiri kwenda Marekani, Tanzania kwa ajili ya utalii.
I travel through the scriptures for my tourism.
Mimi napata utalii wangu katika Biblia.
This year, I will be completing my 17th time reading the Bible.
Mwaka huu nitakuwa nahitimisha mara yangu ya 17 ya kusoma Biblia nzima.
Genesis to Revelation, Genesis to Revelation.
Mwanzo mpaka Ufunuo.
And when I'm studying, I take a case study
Na ninapokuwa nasoma huwa nachukua ujumbe fulani.
and I read from Genesis up to Revelation.
Nasoma Mwanzo mpaka Ufunuo.
And then I take another case study.
Alafu nachukua tena ujumbe mwingine.
So as I'm reading Genesis chapter 1 to Revelation,
Ninavyorudia tena Mwanzo mpaka Ufunuo,
I want to bring out something like this from Genesis to Revelation.
nataka nipate kitu hiki kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo.
So this year, December,
Mwaka huu mwezi wa 12
I will complete my 17th time reading Bible.
nitatimiza miaka 17 ya kusoma, mara ya 17 ya kusoma Biblia.
So I would like to take us from through a long journey.
Nataka niwapeleke katika safari ndefu.
We're going to be reading a lot of scripture today.
Tutasoma maandiko mengi mno leo.
Tomorrow we may not read much,
Kesho tutasoma mengi, bali tutahudumiana.
but we'll minister. And I was thinking that we'll have a morning section tomorrow. I was just thinking
Nilikuwa nafikiria tu na kipindi cha asubuhi
for church workers,
kwa ajili ya watumishi kanisani,
for leaders, people who want to grow in the knowledge of God
viongozi na wale ambao wanatamani wakue katika kumfahamu Mungu,
and also want to be loyal to this assembly and to serve God faithfully under Bishop.
wale ambao wanataka wawe sehemu ya umoja huu, lakini pia wanataka wamtumikie askofu kwa uaminifu.
But because of the way the meeting is going,
Kwa jinsi ambavyo mkutano unaenda,
let us see how God will direct us,
ngoja tuone Mungu atakavyotuongoza
so that we can be able to have a section where it's strictly to just talk to workers.
ili tupate kipindi cha kuongea na viongozi peke yake.
Amen.
Amina.
So once again, let's thank God for the leadership of this ministry, Bishop Emmanuel. Come on, thank you so much, sir.
Kwa mara nyingine tumshukuru Mungu kwa ajili ya uongozi wa mahali hapa.
Asante sana.
Asante sana askofu, asante sana.
Amen. Can you clap your hand for Jesus?
Amen. Mpigie Bwana makofi.
I want to talk to us on polluted in your blood.
Nataka kuongelea kuhusu uchafu kwenye damu.
Polluted in your blood.
Uchafu kwenye damu.
Polluted in your blood.
Uchafu kwenye damu.
Ezekiel 16.
Ezekieli sura ya 16.
Ezekiel 16.
Ezekieli 16.
And I want to read from verse 6.
Kuanzia ule mstari wa 6.
I will read 22.
Nitasoma 22.
Then I will read 44.
Nitasoma 44.
Ezekiel 16.
Ezekieli 16.
We'll read verse 6.
Mstari wa 6.
We'll read verse 22.
22.
We'll read verse 44.
Na 44.
And when I passed by thee
Nilipopita wewe,
and saw thee polluted in thy own blood,
nikakuona ukigaagaa katika damu yako,
I say unto thee, when thou wast in thy blood, live, yea, I say unto thee, when thou wast in thy blood, live.
na nalikwambia, ujapokuwa katika damu yako, uwe hai. Naam, nalikwambia ujapokuwa katika damu yako, uwe hai.
Verse 22.
22.
And in all thy abominations
Na katika machukizo yako yote
and thy whoredoms,
na mambo yako ya kikahaba,
thou hast not remembered the days of thy youth,
hukuzikumbuka siku za ujana wako,
when thou wast naked
ulipokuwa uchi, huna nguo,
and bare and was polluted in thy blood.
ukawa ukigaagaa katika damu yako.
Verse 44.
44.
Behold, everyone that useth proverbs
Tazama, kila mtu atumiaye mithali,
Everyone that uses Proverbs
kila mtu atumiaye mithali atatumia mithali hii kinyume chako, akisema,
shall use these Proverbs against thee, saying, as is the mother,
kama mama ya mtu
so is her daughter.
alivyo ndivyo alivyo binti yake.
Proverbs chapter 13, verse 22.
Mithali 30:22.
Proverbs 13, verse 22.
Proverbs.
Proverbs 13, 1-3. Proverbs chapter 13, 1-3, verse 22.
Mithali 13 mstari wa 22.
A good man,
Mtu mwema, sio aliyeokoka.
not a born again, a good man, leaveth an inheritance
Biblia inasema mtu mwema huwaachia wanawe
to his children's children, and the wealth of the sinner are laid up to the just.
wa wanawe wa wanawe. Urithi na mali ya mkosaji huwa akiba kwa mwenye haki.
Let us pray.
Tuombe.
Our Father, we thank you this evening.
Baba, asante kwa jioni hii.
Come to you.
Tumekuja kwako.
You are our great teacher.
Wewe ni mwalimu wetu mkuu.
Give us understanding.
Tupatie kuelewa.
Let your word become strong.
Neno lako na liwe na nguvu.
Let it bring healing.
Lilete uponyaji.
Let it bring deliverance.
Lilete ukombozi.
Let it be a lifting and a turnaround.
Lilete kuinuliwa na mgeuzi.
In Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Now let me begin by saying
Naomba nianze na kusema
that every one of us, reason why you are still alive the blood that is running in your vein
inayotembea katika mishipa yako
is older than you.
ni ya zamani kuliko wewe.
Is a blood that you inherited
Ni damu uliyorithi kutoka kwa baba yako.
from your father. So
Uacha urithi, uko urithi unaoonekana,
inheritance, there are also spiritual inheritance.
kuna urithi wa rohoni.
But the summary is, every man, not woman, every man leave inheritance.
Lakini kwa ufupi ni kwamba kila mtu, kila mwanaume, sio mwanamke, anaacha urithi.
And what is the inheritance they leave?
Urithi wanaacha ni upi?
They leave inheritance unto their blood.
Wanaacha urithi wa damu zao.
So when you read the Bible, it will give you a picture.
Ukisoma Biblia itakupatia picha.
Sometimes when you read Bible, you get to a point you become offended.
Wakati mwingine ukisoma Biblia unafika mahali unakasirika.
And you ask you, what is the need of this?
Unasema maana ya hii ni nini?
You begin to hear, this is the genealogy of.
Unasema hiki ni kizazi cha fulani.
Why do the Bible take time
Mbona Biblia inachukua muda wake
to explain genes, to explain genealogy?
kuelezea kuhusu vinasaba, kuhusu uzazi wa fulani?
It will tell you the generation of Jesus.
Inakwambia na kizazi cha Yesu,
He will say from the time of this one to the time of this one was 14 generation.
kuna kipindi cha huyu hadi kipindi cha fulani ilikuwa miaka 14.
So if you read Matthew chapter 1 and you read from verse 6, you will hear them saying, from the time of Adam to the time of Abraham, from the time of Abraham up to the time of Isaac, up to the time of David, they will give you how many generations.
Mathayo sura ya kwanza mstari wa 6, utasikia wanasema kipindi cha Adamu hadi kipindi cha Ibrahimu, kuanzia Ibrahimu hadi kwa Isaka hadi kwa Daudi. Utaambiwa kuna vizazi vingapi pale katikati.
And when you begin to read the generations,
Ukianza kusikia na kusoma vile vizazi, unachoka, unaboreka.
you get tired. You get bored. Some of the names, you can't pronounce them.
Majina mengine hata huwezi kuyataja.
You hear names that I've never heard anywhere.
Unasikia majina ambayo hujawahi kuyasikia, lakini unajiuliza
But you keep asking, what is the importance of these names that are writing?
umuhimu wake ni nini wa hili jina ambalo wanaandika?
Tell us something that happened.
Tuambie nini kilitokea kwake.
And some of them, you will hear their name, but you will not hear anything about them.
Na baadhi yake utasikia majina yao, hutasikia jambo lolote kuhusu wao, hutasikia mambo mema wala mabaya
You will not hear good. You will not hear bad.
You will just hear their name.
Utasikia tu majina yao.
Their name is just mentioned to show that it is a generation that this one passed to this one and this one passed to this one until it got to this one.
Jina lao limetajwa kuonyesha ni kizazi hicho, kwamba huyu alipita kwa huyu na huyu alipita kwa huyu hadi imemfikia huyu.
So the reason is because the Bible wants you to know that God loves family.
Sababu ni kwamba Biblia inataka ujue kwamba Mungu anapenda familia.
You didn't hear what I said?
Hamjasikia nilichosema?
God is interested in families.
Mungu anashughulikia sana mambo ya familia.
God is interested in family.
Mungu anajishughulisha na mambo ya familia, na utagundua
And you will realize when names are mentioned, the genealogy of this, the generation of this, they don't call the names of everybody in the family.
majina yakitajwa, kizazi cha fulani, kizazi cha huyu, hawataji majina ya kila mtu kwenye familia hiyo.
They call the names of the heads of every family, or the name of the firstborn of every family.
Wanataja majina ya wale vichwa wa kila familia au majina ya kila mzaliwa wa tatu wa kila familia.
They are the ones whose name are chosen
Ndio majina yao huwa yanachaguliwa kutajwa.
to be mentioned. It simply means that every generation, God is interested.
Inamaanisha kila kizazi Mungu anashughulika nacho, adui pia anashughulika nacho.
Satan is interested. God is too big to just enter into relationship with only you.
Mungu ni mkubwa sana kuingia katika mahusiano na wewe peke yako.
When God wants to enter relationship, He is not looking at you.
Mungu anataka kuingia katika mahusiano, hakuangalii wewe,
He's looking at 10 generations.
anaona vizazi 10 baada yako.
When God wants to do something, He look at 10 generations.
Mungu anafanya jambo fulani, anaangalia vizazi 10.
So let me break down and begin to go to my message.
Ngoja nivunje na kupatia ujumbe wangu wa leo.
Every family carry their bloodline prophecy.
Kila familia inabeba unabii wa damu yake mwenyewe.
Every family carries their bloodline prophecy.
Kila familia inabeba unabii wa familia hiyo.
There is a prophecy every blood.
Uko unabii wa kila damu.
Follow me carefully here.
Nifuate kwa makini.
Every family
Kila familia
carries their bloodline prophecy.
inabeba unabii wa damu ya nyumba hiyo.
Now listen to me.
Nisikilize.
There is royal bloodline.
Ziko damu za kifalme.
I don't know whether you have it in Tanzania.
Sijui kama hapa Tanzania mnazo.
Royal bloodline is a child born in a royal home.
Damu ile ya kifalme ni mtoto amezaliwa katika nyumba ya kifalme.
The father is a king.
Baba yake labda ni mfalme,
So they call them, they have royal blood.
anakuwa tuna damu ya kifalme tayari.
Any child they born, the child carries royal blood.
Mtoto anayemzaa, mtoto anabeba ile damu ya kifalme ndani yake.
I'm going somewhere.
Kuna mahali tunaenda,
Then there are priesthood bloodline.
kuna damu za kikuhani,
Priesthood bloodline.
damu za kikuhani,
That your family, their bloodline is to operate in the office of priesthood.
kwamba kwenye familia yenu damu zao ni kufanya kazi kwenye ofisi ya kuhani.
Like in the scripture, when you are born in the Levite family,
Kama kwenye maandiko, ukiwa wewe ni Mlawi hauhitaji maombi.
you don't need prayer. In your blood is priesthood.
Kwenye damu yako tayari ni ukuhani.
Somebody is not getting me. So in their blood, once you are born in that family, you automatically become a priest.
Kwenye damu zao, ukiwa katika familia iye, hapo kwa hapo unakuwa kuhani.
So every Levite is a priest because it runs in their blood.
Kila Mlawi ni kuhani kwa sababu inatembea kwenye damu zao.
Then number three, every family in their bloodline is a bloodline of business.
Ya tatu, kila familia katika damu zao kuna damu ya biashara.
Don't worry, I will break down. If in your blood there is no business
Kama kwenye damu yako hakuna biashara
prophecy in your blood, forget it.
ya unabii kwenye damu yenu, sahau biashara.
Then in another family, in their bloodline is a bloodline of singleness.
Kwenye familia nyingine, kwenye damu zao ni damu ya kuwa mpweke.
Are you with me here?
Mko na mimi hapo?
Do you know that there are families, their bloodline
Mnajua kuna familia damu zao
is for leadership,
ni za uongozi, watu wa siasa tu.
politics? They don't need to do anything.
Hawahitaji kufanya mambo mengi ya ziada.
When they come to church, you just look at them.
Wakija kanisani tu unawaangalia tu hivi, unatamani uwapatie uongozi.
You want to give them leadership position. Have you noticed that you've been in church for 10 years,
Mmegundua umekaa kanisani miaka 10, miaka 5,
5 years, but you are not giving leadership position?
ila hupewi nafasi ya uongozi.
Somebody else come to church in less than 1 year.
Mtu mwingine anafika kanisani chini ya mwaka mmoja, baba anamuita yule mtu, anampatia nafasi.
Bishop pick the person and give the person position. That is to tell you, in the bloodline of this family, there's leadership in their blood.
Hiyo lazima ikwambie, kwenye damu ya familia ya mtu huyu kuna uongozi ndani yake.
Anywhere they enter, they find their way to fall into leadership.
Popote waingiapo wanaishia tu kuwa viongozi.
Are you with me here?
Je, uko na mimi?
So before you go into business, listen to me.
Kabla hujaenda kwenye biashara, nisikilize ndugu.
Before you go into business, before you go into politics, before you go into anything, have you sat down and find out, is that our bloodline?
Kabla hujaingia katika biashara, kabla ya kwenda kwenye siasa, kabla ya kwenda kwenye mambo yoyote yale, umekaa chini kutafakari, je, hii ni damu yetu?
Are you with me here?
Je, mko na mimi?
You will see it in the Bible. Don't worry.
Mtaona, mtaona.
That's why I said today, I want to lay this so that you will know this in the Bible.
Nataka ujue hivi katika Biblia, uvielewe kabisa kwenye Biblia.
Genesis 49.
Mwanzo 49 mstari wa kwanza alafu wa 10.
We'll read verse 1. Then we'll read verse 10. Then I will explain again.
Nitaelezea tena.
Then we'll go. We are reading a lot today.
Tutasoma vitu vingi sana leo wapendwa.
These people, they can't give us scriptures today, but it's okay.
Tupatieni maandiko kwenye projector.
And Jacob
Na Yakobo
called unto his sons
akawaita wanawe akasema,
and said, gather yourself together, that I may tell you that which shall befall you
kusanyikeni ili niwaambie yatakayowapata siku za mwisho.
in the last days. Jacob said, gather together.
Yakobo akasema, hebu kusanyikeni, nyie ni wana wangu, mko 12.
You are all my sons. You are 12 in number. I will sit down here.
Mimi nitaketi kwenye kiti changu, nitakuangalia uso wako ukiingia, nitakwambia hatima yako, nitakwambia mwisho wako ni nini, nitaamua mimi.
When you come, I look at your face. I will tell you your future. I will tell you your end. I will determine it. So he started telling everybody.
Akaanza kumwambia kila mmoja.
In verse 10,
Mstari ule wa 10,
I'm jumping, but when he came to Judah,
alipomfikia Yuda aliongea mengi, lakini aliongea hivi kuhusu Yuda, akamwambia fimbo, fimbo
he said so many things. But this is what he said about Judah. He said, the scepter shall not depart from Judah,
ya enzi haitaondoka katika Yuda, wala
nor a lawgiver from between his feet
mfanye sheria kati ya miguu yake,
until Shiloh come,
hata atakapokuja yeye,
and unto him shall the gathering of his people be.
mwenye milki ambaye mataifa watamtii.
So as he was giving them prophecy,
Alivyokuwa anawapatia nabii zao, kila mtu alipewa unabii wake.
everyone was giving prophecy. And as he was giving them prophecy, he also gave every tribe.
Alivyokuwa anawapatia zile nabii, alimpatia kila kabila.
Now he singled out Judah
Angalia namna ambavyo Yuda akasema, Yuda, kuanzia leo kwenye damu yako ni mambo ya kifalme tu.
and said, Judah, from today in your blood is royalty. Your lineage will produce kings.
Kizazi chako kitazaa wafalme.
Your lineage, people will gather unto.
Kizazi chako watakusanyika watu kwa ajili yao.
So he gave Judah his future to become a royalty man.
Alimpatia Yuda kesho yake afanyike mtu wa kifalme.
So instantly, Judah was to produce king.
Hapo kwa hapo Yuda alipasha kuzaa wafalme,
But something happened concerning Judah.
lakini jambo likatokea kuhusiana na Yuda.
What did happen?
Nini kilitokea?
Genesis 38.
Mwanzo 38.
You're going to read, we're going to read long.
Tutasoma leo kwa urefu sana.
Genesis 38.
Mwanzo 38, 11 mstari, 15,
We'll read verse 11. We'll read verse 15. We'll read verse 18.
18,
We'll jump and read verse 25 and 26.
25 na 26, alafu 29.
Then we'll read verse 29. I'm just cutting them.
Mimi nitakuwa naiongea kwa haraka tu.
Then said Judah to Tamar, his daughter-in-law,
Yuda akamwambia Tamari mkwewe, wewe ukae
remain a widow at thy father's house till Shelah my son be grown.
nyumbani mwa baba yako, hata Shela mwanangu atakapokuwa mtu mzima.
For he said, lest peradventure he died also,
Maana alisema asipate kufa kama nduguze, kama nduguze.
as his brethren did. And Tamar went and dwelt in her father's house.
Tamari akaenda akakaa katika nyumba ya babaye.
Verse 15.
15.
When Judah saw her, he thought her to be a harlot,
Yuda alipomuona alimdhania kuwa ni kahaba,
because she had covered her face.
maana amejifunika uso.
Verse 18.
18.
And he said, what pledge shall I give thee?
Akasema, nikupe rehani gani?
And she said, number one, thy signet.
Akajibu, cha kwanza pete yako ya muhuri, cha pili na kamba yake, cha tatu fimbo ile mkononi mwako.
Number two, thy bracelet. Number three, thy staff. Whatever that make you royal blood,
Kinachofanya damu yako iwe damu ya kifalme niachie mimi,
give it to me. That is in thy hand.
kwamba katika mkono wako.
And he gave it her.
Naye akampatia.
And he came in unto her,
Basi akaingia kwake,
and she conceived
naye akapata mimba kwake.
by him. 25.
25.
When she was brought forth, she sent to her father-in-law, saying,
Alipotolewa alipelekewa watu kwa mkwewe akisema, mimi mtu
by the man whose these are,
vitu vyake ni hivi,
am I with a child.
nimepewa mimba na mtu huyu.
And she said, discern, I pray thee, whose are these?
Akasema, tambua basi vitu hivi ni vya nani?
The signet, the bracelet, and the staff.
Pete hii na kamba hii na fimbo hii.
And Judah acknowledged them
Yuda akavikiri akasema,
and said, she had been more righteous than I, because that I gave her not to Shelah, my son.
yeye ni mwenye haki kuliko mimi, kwa kuwa sikumpa Shela mwanangu,
And he knew her again no more.
wala hakumjua tena baada ya hayo.
29.
29.
And it came to pass, as he drew back his hand, that behold, his brother came out, and she said, how hast thou broken forth?
Ikaja kutimia aliporudisha mkono wake, tazama, ndugu yake akatoka akasema, mbona umepita wewe kwa nguvu?
This breach be upon thee. Therefore, his name was called Phares.
Mambo ya nguvu. Akaitwa Peresi.
Now follow me carefully here.
Nifuate taratibu.
Judah, inside of your blood now is loyalty.
Yuda, katika damu yako kuna ufalme.
You are royal.
Wewe ni mfalme, utakuwa wa kifalme, utazaa wafalme, utazaa viongozi
You will be royalty. You will produce kings. You will produce leaders for the whole Israel.
kwa Israeli yote.
That was a prophecy.
Huo ulikuwa unabii, ile upo kwenye damu.
But he enters the blood. Not long, Judah is now messing up.
Muda si mwingi Yuda akavuruga mambo, maana shetani aliona kwamba Yuda
Because Satan saw that since Judah will produce kings for Israel, let me pollute the blood of Judah.
atazaa wafalme Israeli, acha mimi ni muharibu hii damu ya Yuda,
For whatever he will produce after that prophecy, let it be polluted.
atakachokizaa baada ya ule unabii, hata kiwe kimeharibiwa tayari.
So Phares is a seed of pollution.
Kwa hiyo Peresi ni uzao wa uharibifu ambayo Yuda ameharibika kwenye damu.
That Judah is polluted. So when God saw this, in Deuteronomy 23 verse 2,
Mungu alipoyaona haya, Torati 23:2,
Deuteronomy 23 verse 2,
Torati 23:2, angalia Yesu amesema nini hapo.
look at what God said. Look at what God said.
Angalia Mungu amesema nini.
A bastard,
Mwana wa haramu, mwana wa haramu
a bastard shall not enter into the congregation of the Lord,
asiingie katika makutano ya Bwana,
even to his 10th generation
hata kizazi cha 10
shall he not enter into the congregation of the Lord.
asiingie aliye katika makutano ya Bwana.
So Judah is supposed to produce king.
Kwa hiyo Yuda anatakiwa azae wafalme, lakini sasa
But now he has produced a bastard.
amezaa mtoto haramu,
And that is the only seed he has.
na ndiyo dhambi mbegu aliyokuwa nayo.
So God said, for 10 generations, until the justice system of heaven,
Mungu akasema kwa kizazi chako ni mpaka
the justice system of heaven The justice system of heaven will stand on their judgment.
mpaka mfumo wa haki wa mbinguni utakaposimama katika hukumu yao.
So for 10 generations,
Kwa vizazi 10 baadaye, Yuda, hata kama kwenye damu yake kuna ufalme ndani, hawezi kuzaa mfalme.
Judah, even though in his blood is royalty, but he can't produce a king. You didn't get me.
Bado hamjanipata?
In your bloodline, there may be something in your blood that your family can do this thing easily.
Kwenye damu yako wewe kuna kitu kwenye damu yako ambapo familia yako inafanya kitu hiki kwa urahisi, ila kuna kingine kinaweza kukiamsha kitu hicho.
But there is something that can alter it. So because of this, Judah cannot produce kings.
Kwa sababu ya hiyo, Yuda hawezi tena kuzaa wafalme.
So from Phares
Kutoka kwa Peresi
up to Boaz, to Obed, and to Jesse was 9 generations.
hadi kwa Boazi, hadi kwa Obedi, hadi kwa Yese, vilikuwa vizazi 10.
Was 9 generations.
Vizazi 10.
And in this 9 generation, their sin was not purged.
Na kwa vizazi hivi 10, dhambi yao
Their sin was not purged.
haikuondolewa dhambi yao,
The justice of heaven has not closed their case.
bali haki ya mbinguni haikufunga kesi yao.
And Samuel was judging Israel.
Na Samueli alikuwa na hukumu Israel.
He was of Bethlehem.
Alikuwa Bethlehem.
But the Bible says Israel cried, give us a king.
Biblia inasema Israeli wakalia, tupe mfalme, tunamtaka mfalme kama mataifa mengine.
We want a king. Like other nation. They started crying.
Wakaanza kumlilia.
And God said, okay, I'll give you a king.
Mungu akasema nitawapatia mfalme.
Then God picked a man called Saul
Mungu amtuma mtu anaitwa Sauli
from the tribe of Benjamin.
kwenye kitabu cha Benjamini.
Now, if you read through that prophecy, there is nothing in the blood of Benjamin
Ukisoma ule unabii mzima, hakuna kitu kwenye damu ya Benjamini cha kuzaa mfalme.
to produce a king. In their bloodline, there was no kingship.
Kwenye damu yao hapakuwa na ufalme.
So even if you find yourself there,
Ukijikuta katika kiti cha ufalme,
you will fail on arrival.
utashindwa utakapofika.
That's what is happening today.
Ndio maana tokea hivyo leo
We vote people into power, but they failed.
tunaweka watu madarakani lakini wanashindwa.
Because even though they entered the office,
Hata kama wanaingia kwenye ofisi, kwenye damu zao inakataa.
in their blood, it is not there. So Saul became the first king, but he fell at the beginning.
Kwa hiyo Sauli akawa mfalme wa kwanza. Aliposhindwa mwanzoni, kweli alishindwa.
And he failed. So God said, okay, let us look into the family again.
Mungu akasema sawa, hebu tuangalie kwenye familia ile.
It was at this point that God find David.
Ni katika kipindi hiki Mungu alimpata Daudi.
God find who?
Mungu alimpata nani?
God find who? God find who? So God said, now I have found a man.
Mungu akasema sasa nimempata mtu.
So God picked David
Mungu akamchukua Daudi, akampaka Daudi mafuta awe mfalme.
and anointed David to be king. Now, look at me here.
Sasa niangalieni, tunaelekea katika safari ili tuombe.
We are going on a journey so that you can pray. In the blood of David is royalty.
Kwenye damu ya Daudi ni ufalme.
In that same blood is immorality.
Kwenye damu hiyo kuna mambo ya zinaa.
Do you hear what I said?
Mmesikia nilichosema?
In his blood is royalty.
Kwenye damu ya mfalme Daudi kuna ufalme kwenye damu yake.
But in the same blood of royalty, Satan planted immorality.
Kwenye damu hiyo hiyo ya kifalme ya ufalme, shetani amepanda uzinzi.
Why?
Kwa nini?
So that their royalty will be royalty of shame.
Ili kwamba ufalme ule utakuwa ufalme uliojaa aibu.
So it was in their bloodline
Ilikuwa kwenye damu yao
to make shame.
kuwapatia aibu.
So David now found Uriah's wife.
Kwa hiyo Daudi akamuona mke wa Uria.
So yesterday we talked about it,
Jana tumeongelea kwa ufupi hiyo,
how he messed up with the wife of Uriah,
alivyovuruga na mke wa Uria aliyeitwa Bathsheba.
whose name is called Bathsheba. So in Psalm, you get the story in Psalm 51.
Hadithi hii ipo katika Zaburi ya 51 mstari wa kwanza hadi wa 5.
verse 1 to 5. When David was praying, when Nathan confronted him concerning Bathsheba, the wife of Uriah.
Alivyokuwa analia Daudi baada ya kufuatana na Nathani kuhusiana na Bathsheba mke wa Uria,
So David was making confession.
Daudi akawa anakiri mstari wa kwanza mpaka wa 5.
If you read verse 1, 2, 3, 4, and 5. And 5, he gave the reason why he did what he did.
Wa 5 alitoa sababu kwa nini alifanya aliyoyafanya,
I was shaped in iniquity.
na kwamba ametungwa katika uovu.
In sin did my mother conceive me.
Mama yangu alinichukua mimba kama hatiani.
So the story, you will find it in 2 Samuel chapter 11.
Hadithi ya kwenye Samueli wa pili 11
It will give you how David came out, got the wife of Uriah, messed up with her, killed her husband.
itakupatia namna ambavyo Daudi alitokea akampata mke wa Uria, akavuruga na yeye, akamuua mume wake.
When he heard the man died,
Alivyosikia amekufa Uria, akaandika barua
he wrote a letter. He said, Joab, kill this man for me.
akasema, Yoabu, niulie huyu mtu, nimeshafanya kitu na mke wake, lazima tufunike.
I have messed up with his wife. We need to cover. When royalty is in your blood
Ufalme ukiwa kwenye damu yako,
and there is immorality in your blood,
alafu kuna zinaa kwenye damu yako,
you will do much damage because you want to cover and protect that name.
utafanya uharibifu zaidi, kwa sababu unataka ufunike, utunze jina lako.
What will people think?
Watu watanionaje?
What will people say?
Watu watasemaje?
He's a great man of God.
Huyu ni mtumishi mkuu wa Mungu.
What will people say?
Watasemaje watu?
So there are many men of God who do evil.
Wako watumishi wengi ambao wanafanya maovu mengi,
They commit crazy things, but they do more crazy things to cover.
wanafanya mambo ya ajabu, ila wanafanya ya ajabu zaidi kuyafunika yale maovu.
Do you know why?
Unajua kwa nini?
Because they feel how?
Maana wanasema itakuwaje watu wakisikia mtumishi wa Mungu amefanya kitu hiki?
How will people hear that this man of God did this? Follow me carefully here.
Nifuate vizuri.
So in the blood of David, there were two things.
Kwenye damu ya Daudi palikuwa na vitu viwili.
Number one, royalty.
Cha kwanza ufalme, cha pili zinaa.
Number two, immorality. And it didn't start with him.
Na ikuanzia kwake,
It started with his great-grandfather.
ilianzia na babu yake, ipo kwenye damu.
So it was in their blood. David inherited it.
Daudi alirithi mambo hayo.
So let us look at how the house of David became highly polluted.
Tuangalie nyumba ya Daudi iliwezaje kutiwa unajisi.
Are you ready?
Uko tayari?
So that we can use it to pray.
Tutumie mambo haya kwa ajili ya kuomba.
2 Samuel
Samueli wa pili 13 sura
chapter 13. We'll read verse 1
mstari wa kwanza
to 3.
na hadi wa 3.
Then we'll jump.
Tutaruka
We'll read from verse 8 to 14.
wa 8 hadi 14.
Then we'll jump.
Tutaruka
We'll read 21 and 22.
21 na 22,
Then we'll jump and read 32.
alafu 32.
But if you are writing, you can write all through the scripture.
Kama unaandika, andika sura nzima ya Samueli wa pili 13.
2 Samuel chapter 13,
Samueli wa pili 13
verse 1.
mstari wa kwanza.
And it came to pass
Ikawa baada ya hayo,
after this that Absalom, the son of David, had a fair sister
Absalom mwana wa Daudi alikuwa na umbu mzuri,
whose name was Tamar.
jina lake akiitwa Tamari.
The Amnon, and Amnon, the son of David, loved her.
Naye Amnoni mwana wa Daudi akampenda.
Are you still with me here?
Bado uko na mimi hapo?
And Amnon was vexed
Amnoni akasononeka
that he fell sick for his sister Tamar.
hata akaugua kwa ajili ya umbo lake Tamari.
He became sick because of his sister Tamar,
Aliumwa kwa ajili ya kumpenda dada yake Tamari,
for she was a virgin.
maana alikuwa mwanamwali.
And Amnon thought it hard for him to do anything to her.
Amnoni akaona vigumu kumtendea lolote,
But Amnon had a friend
lakini Amnoni alikuwa na rafiki
whose name was Jonadab, the son of Shimeah, David's brother.
jina lake Yonadabu mwana wa Shama, nduguye Daudi,
David's brother.
nduguye Daudi, nduguye Daudi.
David's brother. And Jonadab was a very subtle man, very cunning.
Naye Yonadabu alikuwa mtu mwerevu sana,
So you see, the thing is in the family.
Unamuona jambo lipo kwenye familia, yani kwenye damu.
It's in the blood. So now he's advising Amnon what to do.
Sasa anamshauri Amnoni cha kufanya.
Look at verse 8.
Mstari wa 8.
Verse 8.
Mstari wa 8.
So Tamar went to her brother Amnon's house, and he was laid down.
Akaenda Tamari nyumbani kwa nduguye Amnoni, naye alikuwa amelala.
And she took flour and kneaded it and made cake in his sight, and did bake the cake.
Akachukua unga, akaukanda, akaiandaa mikate machoni pake, akaioka mikate.
And she took a pan and poured them out before him, but he refused to eat.
Akalitwaa kango, akaisogeza mbele zake, lakini alikataa kula.
And Amnon said, have out all men from me.
Naye Amnoni akasema, toweni watu wote kwangu.
And they went out every man from him.
Wakatoka kila mtu kwake.
And Amnon said unto Tamar, bring the meat into the chamber, that I may eat of thy hand.
Amnoni akamwambia Tamari, kilete chakula chumbani nipate kula mkononi mwako.
And Tamar took the cake which she has made and brought them into the chamber to Amnon her brother.
Tamari akatwaa mikate aliyofanyiza, akamletea Amnoni nduguye chumbani.
And when he had brought them unto him to eat, he took hold of her and said unto her, come lie with me, my sister.
Alipokwisha kuleta ili ale, Amnoni akamkamata akamwambia, njoo ulale nami ndugu yangu.
Polluted in their blood.
Wameharibiwa katika damu.
And she said, answered him, nay, my brother, do not force me, for no such thing ought to be done in Israel.
Akamjibu, hapana, usinilazimishe, kwani haifai kutendeka hivi katika Israel.
Do not thou this folly.
Usitende upumbavu huu.
And I, whither shall I cause my shame to go?
Nami nichukue wapi aibu yangu?
And as for thee, thou shalt be as one of the fools in Israel.
Wewe nawe utakuwa kama mmoja wa wapumbavu wa Israel.
Now therefore I pray thee, speak unto the king, for he will not withhold me from thee.
Basi sasa nakusihi useme na mfalme, kwa maana hata kukataza kunioa.
Speak unto the king, for he will not withhold me from thee.
Sema na mfalme, maana hata kukataza kunioa.
Tell our father that you want to sleep with me.
Yaani ongea na baba yetu kama unataka ulale na mimi dada yako, baba hatakataa.
He will not stop it. Do you see the family how polluted they are?
Unaona kama familia tayari ina shida.
A brother wants to sleep with his sister, and the sister say, don't do it this way.
Yaani kaka anataka lale na dada yake, dada yake anamwambia usinilazimishe, kamwambie baba yetu Daudi ataruhusu ulale na mimi dada yako.
Go and tell our father David. He will permit you. Look at what they're saying here.
Akasema 14, walakini
Look at 14. Howbeit, he will not hearken unto her voice,
yeye hakukubali kusikia sauti yake,
but be stronger than she, forced her and lay with her.
naye akawa na nguvu kuliko yeye, akamtenza kwa nguvu, akalala naye.
Look at 21.
Mstari wa 21,
And when David heard of these things,
Mfalme Daudi alipoyasikia maneno hayo alikasirika,
he was very wroth. And Absalom spake unto his brother Amnon neither good nor bad.
ila Absalomu hakusema na Amnoni kwa lililo heri wala shari,
For Absalom hated Amnon
kwa maana Absalomu alimchukia Amnoni kwa kuwa
because he had forced his sister Tamar.
kamteza nguvu umbo lake Tamari,
Because he has forced his sister Tamar.
kwa sababu amemtenza umbo lake Tamari.
So Absalom killed Amnon.
Absalom alimuua Amnon.
Do you get me now?
Mnanisikia?
If you read, he killed Amnon
Ukiisoma alimuua Amnoni
for raping his sister.
kwa kumbaka dada yake.
Polluted in their own blood.
Wamepewa unajisi kwenye damu yao wenyewe.
This is a royal family
Nasema hii ilikuwa ni damu ya kifalme.
that's supposed to be an example that people look at and say, no, I want to be like this person.
Ilipaswa kuwa familia ya mfano. Waseme nataka niwe kama familia ile pale.
Let me say this to you.
Na nikwambie mambo haya ndugu, unapowaona watu hivi
When you see people, don't be in a hurry to say, I want to be like that man.
usiwe na haraka ya kusema nataka niwe kama mtu yule, niwe kama mtu fulani.
I want to be rich like that politician. Because do you know what is in their blood?
Kwa sababu je, unafahamu kilichomo katika damu yake?
This is a royal family.
Nasema ni familia ya kifalme.
There should be discipline.
Walikuwa wanataka watu wenye nidhamu, watu wa mfano.
Be an example. But inside royalty, there was pollution
Ila ndani ya huu ufalme palikuwa na unajisi ndani wa damu.
of blood. Am I teaching you now?
Kuna kitu nakufundisha.
Are you understanding me?
Mnanielewa?
Are you understanding me?
Mnanielewa kweli?
Good. So now look at verse 32.
Vizuri. 32 mstari.
And Jonadab, the son of Shimeah,
Akajibu Yonadabu mwana wa Shama
David's brother, answered and said to, let not my Lord suppose that they had slain the young man of the king's sons.
nduguye Daudi akisema, asidhani bwana wangu ya kwamba amemuua vijana wote, maana ndiye Amnoni peke yake aliyekufa.
For Amnon only is dead. For by the appointment of Absalom,
Lakini haya yamekusudiwa kinywa chake Absalom,
this has been determined
yamekusudiwa tayari tangu siku ile
from the day that he forced his sister Tamar.
alipomtwenza nguvu umbu lake Tamari.
Amnon, supposed to be the next person
Amnon alitakiwa awe mtu aliyefuata kuwa mfalme baada ya Daudi, kwa sababu damu ilikuwa na unajisi,
to be king after David. But because his blood was polluted, he died before his time.
alikufa kabla ya wakati wake.
He raped a lady.
Alimbaka binti dada yake wa kuzaliwa, alikufa.
His own sister died. So that is why in Ezekiel he said, when I passed by thee, I saw you polluted in your own blood.
Ndiyo sababu Ezekiel anasema, nilipokupita nilikuona ukigaagaa katika damu yako mwenyewe.
So Amnon is polluted in his own blood.
Kwa hiyo Amnoni anagaagaa katika damu yake.
Though royalty, but polluted.
Ndiyo ni damu ya ufalme, lakini ina unajisi ndani.
When you see people
Unajua ukiwaona
wear clothes, you see this cloth, it covers a lot.
watu wamevaa nguo nzuri, unaona hizi nguo tumevaa inaficha mambo mengi mno.
Do you know what this cloth covers?
Unafahamu nguo inafunika nini ndugu?
Many of us sitting here, we have scars.
Wengi tumekaa hapa tuna majeraha.
Some their scars is on their face.
Kuna majeraha ya usoni, mengine kwenye mkono, makovu.
Some is on their hand. Scars. You know scars now?
Yes.
Some is on their hand.
Wengine makovu kwenye mikono, wengine makovu usoni,
Some is on their face. But there are other people, their scars are being covered by their clothes.
wengine makovu yamefichwa na mavazi uliyovaa.
So when they dress and they are going, you look at them and say, wow, look at her skin.
Ukivaa nguo ukaenda, unasema jamani, cheki ngozi yake, angalia uso wake, hana kovu, ngoja avue hiyo nguo.
Look at her face. No scar. Let her remove her clothes. Then you will say, what?
Sema, hey, Mungu wangu.
Everyone has his own scar.
Kila mtu ana makovu yake hapa.
Some scars are covered by God.
Makovu mengine yamefunikwa na Mungu mwenyewe, mengine yanaonekana kupitia nguvu ya adui.
Some are exposed by Satan. How can a royal family
Familia ya kifalme inawezaje kuwa na unajisi mkubwa hivi katika damu yao ya kifalme hii, hadi kufikia ambapo kaka
be so polluted in their own blood to a point whereby a brother will sleep with his own sister
analala na dada yake mzazi wa baba yake huyo mmoja katika nyumba ya kifalme?
of the same father inside the palace? And now, because of this thing, he has lost his kingship
Na hapo kwa sababu ya jambo hili amepoteza ufalme wake, kapoteza maisha yake pia kwa ajili ya ule unajisi ndani ya damu zao.
and lost his life because of the pollution in blood. Please listen to me.
Nisikilize tafadhali.
The Lord said something to me
Mungu aliniambia kitu tukiomba jioni ya leo, kama upo ibadani, wa kike wa kiume,
that when we pray this night, if you are in this service, whether you are a girl or a boy, but you have an affair with your family member, maybe you have an affair with your uncle,
ila una mahusiano na wanafamilia wako, labda una mahusiano na mjomba wako, au mahusiano na mpwa wako, au na mahusiano na dada yako.
or you have an affair with your niece, or you have an affair with your sister. Every prayer we pray here, please don't go home until you see me and Bishop.
Kila maombi tuyaombayo hapa, tafadhali usirudi nyumbani mpaka umeniona mimi na askofu.
We will not bring you public.
Hatutakuleta hadharani.
Are you with me here?
Je, mmenielewa?
Let me say again.
Naomba nirudie.
If your uncle slept with you,
Kama umelala na mjomba wako
whether you didn't like it, but because you were under them, you were under them and they did it forcefully.
kwa kupenda kutokana ukawa umetembea nao,
Kiingereza uncle sio lazima awe mjomba tu, hata baba mdogo au baba mkubwa.
So if there was something happened like that,
kama kuna kitu kama ambacho kilifanyika,
or you had an affair with your brother or your sister,
labda umetembea na kaka yako dada yako, na kuomba katika jina la Yesu, leo jioni usiondoke, muone askofu na mimi.
I beg you in the name of Jesus, don't live here until you see me and Bishop. You don't know What you have done.
Unajua umefanya nini na ndugu yako?
Your pollution is heavy.
Mpaka ukaleta huo uharibifu Ni mzito.
We need to deal with it.
Ni lazima tushughulike na hiyo kitu.
Do you hear what I said?
Jamani, mmenisikia?
Let me repeat one more time.
Narudia tena.
In case, whether by mistake or by any way, you have affair with any of your relation,
Kama imetokea, labda kwa bahati mbaya au kwa namna nyingine, umekuwa na mahusiano ya kimapenzi na mtu ambaye ni ndugu yako, mtu ambaye ni ndugu yako, labda miaka 10 iliyopita, miaka 13, nakusihi, leo usiondoke mpaka tusuluhishe jambo hilo.
your blood relation, whether 10 years ago, 20 years ago, please, I beg you, don't go until we settle it. When church go, you can, if you like, you can also go outside with people.
Unaweza ukaenda kule nje na watu.
When everybody go, return back.
Kila mtu akiondoka, wewe rudi tu.
We will just wait for a little, maybe 5 minutes to receive you.
Tutakusubiria dakika kama 5 tukupokee wewe.
Don't be afraid. We will not shame you.
Usiogope, usione haya. Hatutakuaibisha.
The purpose of this seminar is to help you.
Kusudi la hii semina ni tukusaidie wewe.
We need to break something so that your life will progress.
Tuvunje baadhi ya vitu, maisha yako yapige hatua.
Do you hear what I said?
Mmesikia nilichosema?
So now, this man called Amnon
Sasa huyu Amnoni
was polluted in his own blood.
alipata unajisi kwenye damu yake mwenyewe.
Now, Absalom killed his brother because of that thing.
Sasa Absalom akamuua kaka yake kwa ajili ya kumbaka dada yao, lakini hakujua.
But he didn't know. He himself said, me, I will never marry.
Yeye mwenyewe alisema, mimi sitaoa.
Because Absalom never married.
Absalom hakuwahi kuoa.
He said he will serve.
Alisema mimi nitatumika, nitakuwa tofauti, mimi sitafanya kama hicho.
I will be different. Me, I will not do it. But he didn't know.
Lakini hakujua.
In 2 Samuel chapter 16, verse 20 to 22.
Samueli wa pili 16 20 mpaka 22.
20 to 22.
20 mpaka 22.
2 Samuel 16, 20 to 22.
Samueli wa pili 16 16.
16. Then said Absalom to Ahithophel,
Kisha Absalomu akamwambia Ahithofeli,
give counsel among you
haya, toa shauri lako,
what we shall do.
tufanyeje?
21.
21.
And Ahithophel said unto Absalom, go in unto thy father's concubines,
Naye Ahithofeli akamwambia Absalom, ingia wewe kwa masuria ya baba yako,
which he has left to keep the house, and all Israel shall hear that thou art abhorred of thy father.
hao waliowaacha kutunza nyumba, na Israeli wote watasikia ya kuwa umechukizwa kabisa na baba yako,
Then shall the hand of all that are with thee be strong.
ndipo itatiwa nguvu mkononi mwako na wote walio pamoja nawe.
22.
22.
So they spread Absalom a tent
Basi wakamtandikia Absalomu hema
upon the top of the house.
juu ya nyumba darini,
And Absalom went in unto his father's concubine
naye Absalomu akaingia kwa masuria ya babaye
in the sight of all Israel,
machoni pa Israeli wote,
polluted in their blood.
unajisi kwenye damu yao wenyewe.
In their blood is royalty,
Kwenye damu yao kuna ufalme, lakini zinaa iko huko pia.
but there's immorality in their blood. How can a son carry his father's 7 wives
Yaani mwana anawezaje achukue wake saba wa baba yake
and lay them like this
awalaze katika mstari, aseme Israeli yote njooni muone kitu hapa nitakachofanyia wake baba zangu.
and say, Israel, come and see what I will do to my father's wives? He slept with this one, and they came the second one, the third one, the fourth one, the fifth one, the sixth, and the seventh, in public, and was not ashamed.
Akalala na mke wa kwanza, wakawa wanashangilia. Akalala na wa pili, na watatu, akalala na wanne, na watano, na wa sita, mpaka wa saba, kalala nao mbele za Israeli nzima, na hakuona haya.
When the blood is polluted,
Damu ikiwa na unajisi, hutaona aibu ukifanya mambo machafu.
you will not feel shame when you do something dirty. Oh, shh. Are you still with me in church?
Bado uko na mimi kanisani?
You see people do something crazy.
Mtu anafanya mambo ya ajabu kabisa.
I told you the last time I came here,
Wakati mwingine niliwaambia, nilikuwa nahubiri, sikumjua askofu
I was preaching and I didn't know a bishop was sleeping with pig, with a goat.
alikuwa anatembea na mbuzi.
You remember the story? A bishop.
Askofu.
I said, I don't know.
Nikasema mimi sijui.
The Lord is telling me there's a man here that sleeps with animal.
Mungu ananiambia kuna mtu hapa ambaye analala na mnyama.
You have intercourse.
Unafanya mapenzi na mnyama.
The Lord said you sleep with goat.
Unafanya mapenzi na mbuzi.
Come and see me.
Njoo nione.
I didn't do private. Nobody. I spoke, nobody came out.
Sikufanya pale mbele za watu. Hamna aliyetoka.
So we closed church.
Nikaondoka.
As they were taking me to the car, the bishop said, no, they should take me to his office.
Nilikuwa naelekea kwenye gari. Askofu akasema wamlete katika ofisi yake.
So they took me to his office.
Nikaenda ofisini kwake.
And I sat down.
Nikakaa chini.
The wife came in.
Mke akaingia.
And she was crying.
Alikuwa analia.
I said, Mama.
Mama.
She said, I should wait. Let Bishop come.
Akasema mchungaji subiri askofu akaja.
When Bishop came, his eyes were red.
Naye alikuwa analia.
What happened?
Nini kimetokea?
And the bishop told me, you were not calling church member.
Askofu akaniambia, you will not.
You were not calling church member.
Akamwambia ulikuwa huiti muumini.
You were calling me.
Ulikuwa unaniita mimi hapa askofu.
My wife had to go and buy two female goats
Mke wangu ilibidi akanunulie majike mawili ya mbuzi na akayaweka kule,
and kept. That when that thing come on me,
ili ile hali ikinijia
I will go and hold the goat
nitaenda kumkamata mbuzi alafu nifanye naye mapenzi.
and do it. Even if I do with my wife and I have not touched the goat, I will not be satisfied.
Hata nikifanya mapenzi na mke wangu na kama sijamgusa yule mbuzi sitajisikia vizuri.
Why did my wife buy those two goats?
Kwa nini mke wangu amenunua yule mambuzi jike? Kwa sababu
Because one night the thing came on me
kuna siku ile hali iliniingilia usiku, nikaenda kwa mbuzi wa jirani yetu na kidogo nishike na jirani yangu pale.
and I went to our neighbor's goat. The neighbor almost caught me. They will be wondering, Bishop, that man has a church membership of about 700 to 800.
Askofu ana kanisa, mtu yule ana kama watu 800 kanisani, ana mafuta.
He's anointed. That man, anointed, very disciplined.
Yule mtumishi ana mafuta, ana nidhamu kubwa, watu wanamwogopa, lakini ndani ya mavazi ana mbuzi chumbani.
People fear him. But inside his clothes, he has a goat. Polluted
Unajisi na uharibifu unatembea kwenye damu yake mwenyewe.
in his own blood. There is pollution in the blood.
Kuna uharibifu kwenye damu.
So I said, what about?
Nikasema inawezekana jamani.
The story became so long.
Hadithi ikawa ndefu.
But thank God.
Tunamshukuru Mungu.
He said the children stopped coming to church.
Akasema wanangu wameacha kuja kanisani.
They said, because our father, we sleep with goat, and he says, no, no, no.
Baba yetu anatembea na mbuzi hapa tuhubirie sisi.
They live their life.
Tunaishi maisha yetu.
They don't go to church.
Hatuendi kanisani.
But it's a secret between them and their mother.
Ni dhambi, ni siri kati yao na mama yao.
So you can be polluted in your blood
Unaweza ukawa una uharibifu kwenye damu yako
and no longer feel ashamed.
na wala usione haya chochote.
And the bishop told me, he said, Bishop, man of God, Apostle, do you know what happened?
Askofu akasema mtumishi, unajua nini huwa inanitokea?
One day, we were doing a Thanksgiving, to end the year.
Siku moja tulikuwa tunatoa sadaka ya shukrani kwa ajili ya kumaliza mwaka.
And while we were doing Thanksgiving, a certain lady brought a very big female goat
Wakati tunafanya vile, mwanamke mmoja akaleta mbuzi jike mkubwa madhabahuni.
to the altar. I was preaching as they were bringing their gifts and putting.
Nilikuwa nahubiri, wanaleta vitu vyao pale madhabahuni, sadaka zao.
He said, man of God, as soon as I saw the female goat, my body began to rise.
Nilipomuona yule mbuzi jike, mwili wangu ukaanza kuwa wa moto.
I feel like going to hold the goat.
Nikajisema kumkumbatia yule mbuzi.
My wife noticed.
Akasema mke wangu aligundua, akasimama, akamshika mbuzi, akamtoa nje.
She stood up, collected the goat, and went outside. He said, I was very angry with my wife.
Akasema nilichukia sana kwa nini kafanya vile mke wangu.
Because when that thing come on me, I don't care shame anymore until I'm done.
Ile hali ikinivaa, sioni aibu tena, ni mpaka nimalize.
I would have hold that goat.
Ningemshika yule mbuzi pale madhabahuni, afu ningempeleka nje.
My wife took it outside. He said, man of God, that's how bad it is.
Akasema mtumishi, hali yangu ni mbaya kiasi hicho.
We broke it. I prayed with him, gave him communion, made him make declaration.
Tuliivunja, tukaomba naye, tukampa meza ya Bwana, akatamka matamshi, tukavunja.
We broke it. Today he's free.
Leo yuko huru.
Polluted.
Uharibifu.
Now Absalom.
Sasa
Bishop Absalom.
Absalom
He refused, he will never marry.
alisema mimi sioi.
But look at what he did.
Angalia mambo aliyofanya mbeleni, mabaya kuliko aliyofanya baba yake.
Worse than what his father did. His father did his own secret.
Baba yake alifanya dhambi siri zake mwenyewe, lakini yeye alianika siri zake juu ya dari.
But him, his own became public. I thought that was the end of it.
Alifikiri na ameishia pale.
Until we go to 1 Kings chapter 2.
Hebu tuende kwenye Wafalme wa Kwanza.
1 Kings chapter 2, verse 13 to 17.
Wafalme wa Kwanza sura ya pili 13 hadi 17 mstari.
1 Kings chapter 2,
Wafalme wa Kwanza sura ya pili 13 hadi 17.
verse 13 to 17. And Adonijah, the son of Haggith,
Na Adonija mwana wa Hagithi
came to Bathsheba, the mother of Solomon, and said, Comest thou peacefully?
akaja kwa Bathsheba mama ya Suleiman, akasema, Je, umekuja kwa amani?
And he said, peacefully.
Ana akajibu amani.
And he said, moreover, I have somewhat to say unto thee.
Akasema lakini nina shauri nataka kukwambia.
And she said, say it on.
Akamwambia sema.
And he said, thou knowest that the kingdom was mine.
Akamwambia basi sasa wajua ya kwamba ufalme ulikuwa wangu.
Because now Amnon died.
Amnoni amekufa, Absalomu akafa, mimi ndo watatu.
Absalom died. I am the third born. The kingdom is mine.
Ufalme wa kwangu ulikuwa wa kwangu.
It was mine. And that all Israel set their face on me,
Israeli wote wakaniwekea nyuso zao kwangu, wala niweze kumiliki.
that I should reign. Howbeit, the kingdom is turned about and is become my brothers, for it was his from the Lord.
Walakini sasa ufalme umegeuka kuwa wake ndugu yangu, kwa maana ulikuwa wake kutoka kwa Bwana.
Verse 16.
16.
And now I ask one petition of thee.
Sasa nina haja moja ninayo, usinikataze.
Deny me not. And she said unto him, say on.
Akamwambia sema.
And he said, speak, I pray thee, unto Solomon the king,
Akasema nena, nena na kusihi na Suleiman mfalme,
for he will not say nay to you, that he give me Abishag.
kwa kuwa hawezi kukataza neno, kwamba anioze Abishagi.
Listen, look at him, follow me.
Hebu nifuate kidogo hapo.
Give me Abishag, the Shunammite, to wife.
Anioze Abishagi Mshunami.
And she said, let Abishag, the Shunammite, be given to Adonijah, thy brother, to wife. Verse 21.
21 naye akasema, nataka Adonia ndugu yako aozwe Abishagi Mshunami.
The mother is begging.
Mama sasa anaomba.
Who is Abishag?
Abishagi alikuwa nani?
Abishag is a lady that they got for David during competition.
Abishagi alikuwa ni mwanamke ambaye walimletea Daudi kipindi cha mashindano.
That beautiful lady that they got for David, that David didn't do anything.
Yule mwanamke mzuri ambaye walimpatia Daudi, Daudi hakumfanyia lolote.
So Adonijah said, even if I lose kingdom, I should not lose this beautiful girl.
Adonija akasema, hata kama sina ufalme basi nisimpoteze mwanamke huyu mzuri.
So in their blood, they are polluted with women in.
Kwenye damu yao ile wana unajisi.
Are you me here?
Uko na mimi hapa?
Oh God, oh God. Now look at 23, 24 and 25.
23 mstari 24 na 25.
Look at what Solomon said.
Angalia Suleiman alisema nini?
Then King Solomon sware by the Lord,
Ndipo mfalme Suleiman akaapa kwa Bwana akasema, Mungu anifanyie vivyo na kuzidi, isipokuwa Adonia
saying, God do so to me, and more so, if Adonijah have not spoken this word against his own life.
amenena neno hili juu ya uhai wake mwenyewe.
He said, I should give him Abishag.
Nimpe Abishagi, atakwenda kufa.
He's going to die. Look at 24.
24.
Now therefore, as the Lord liveth, which had established me and set me on the throne of David my father,
Basi kwa hiyo kama Bwana aishivyo, aliyenithibitisha na kuniketisha katika kiti cha enzi cha Daudi baba yangu, akanifanyia mimi nyumba kama alivyoahidi, hakika Adonia
who had made me an house, and he promised, Adonijah shall be put to death
atauawa leo hivi.
this day. Look at 25.
25.
And King Solomon sent by the hand of Benaiah, the son of Jehoiada, and he fell upon him that he died.
Mfalme Suleiman akatuma kwa mkono wa Benaya mwana wa Yehoyada, naye akampiga hata akafa.
The third son now died because of woman
Mwana wa tatu naye amekufa kwa ajili tu ya mwanamke
in the king's palace, polluted in their blood.
katika nyumba ya mfalme, damu iliyoharibika katika damu zao.
Am I teaching you something here?
Kuna kitu nakufundisha leo.
They have royalty, but their blood is polluted.
Ni kweli wana ufalme, lakini bado damu yao hii ina uharibifu ndani.
When they see woman, they lose themselves.
Wakiona mwanamke wanajipoteza kabisa, hawawezi kujizuia.
No control again. Three sons died on the issue of woman.
Wana watatu wamekufa kwa ajili tu ya wanawake.
So we thought that generation is over. I think it should be over, right?
Tukadhani kizazi kimeishia pale, si ndio?
First King chapter 3,
Wafalme wa Kwanza sura ya 3.
verse 3
Wafalme wa Kwanza,
and 4. First King chapter 3, verse 3 and 4. Are we there?
tuko hapo.
And Solomon loved the Lord.
Suleiman akampenda Bwana.
Bishop, you see now he started well. And Solomon loved the Lord.
Akaanza vizuri Suleiman naye akampenda Bwana.
So when I read this one, at least in this family,
Anasema kwenye familia hii mtu mmoja anampenda Bwana.
somebody is loving the Lord. And Solomon loved the Lord, walking in the statutes of David his father.
Suleiman akampenda Bwana, akaenda katika amri ya Daudi babaye,
Only he sacrificed burnt offering and on high places.
ila hutoa dhabihu na uvumba katika mahali pa juu.
He went to Gibeon to sacrifice there, for that was a great high place.
Basi akaenda Gibeoni ili atoe dhabihu, kwa kuwa ndio palikuwa mahali pa juu.
1,000 burnt offering the Solomon offer on that altar.
Suleiman akatoa sadaka 1000 za kuteketeza katika madhabahu ile.
Bishop Solomon start well.
Suleiman alianza vizuri jamani.
When pollution is in your blood and you don't deal with it, you will start well.
Unajua ukiwa na uharibifu kwenye damu, usiposhughulikia utaanza vizuri.
You started with only one wife.
Utaanza na mke mmoja, utaanza na neno moja juu.
You started very well. Satan does not have problem.
Adui hana shida na hilo.
Or you starting, he's interested
Kwa jinsi unavyoanza, yeye anashughulika utamalizaje kule mwisho.
in how you finish. It is not how fast, it is how you finish.
Sio unavyoanza, ni unavyomaliza.
Satan is interested to mess up your end, not just starting.
Adui anashughulikia aharibu mambo kule mwishoni unakoelekea, sio kwenye mwanzo.
See, Satan is not afraid on how you start.
Shetani haogopi unavyoanza.
You see this gym, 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 gym.
Unakuwa na moto na moto, hana shida.
No problem. Satan will check the history of your bloodline.
Shetani ataangalia historia ya damu yenu, atatuma mapepo.
He will send demons. This person that is coming up now, this prayer warrior, this fire person, help us check his bloodline.
Huyu ambaye anainukia sasa, huyu mtu wa maombi, huyu mtu wa moto wa Mungu, hebu angalieni kwenye damu yake kuna nini.
If he has not cut it and changed, let's find out what is in their blood.
Kama hajaikuta na kuyageuza, tutafute damu yake ina nini.
Once he find out, he knows to present.
Atakapogundua anajua akuletee nini.
If he discover in your bloodline is woman,
Kama akigundua kwenye damu yenu mna shida ya wanawake,
he will employ many fine girls.
atakuletea mabinti wazuri, watakuja karibu yako.
They are going to around you. You didn't get me. Satan is not stupid.
Shetani sio mjinga jamani, wanawake wazuri tu,
Beautiful ones. He is not even afraid of your starting.
haogopi unavyoanza.
When you are rising there, arrange beautiful girls.
Umefika kule juu, anakuletea mabinti wazuri.
They are the one that will announce your downfall.
Hao ndio watakaotangaza anguko lako.
Because it's check in your bloodline.
Atakagua kwenye damu yenu.
Solomon started with God.
Suleiman alianza na Mungu, alianza vizuri, walimpigia makofi, wakasema huyu ndio mfano.
Started very well. We could clap for him. We could say he's our role model. But in 1 King 11,
Lakini Wafalme wa Kwanza 11 mstari wa kwanza,
verse 1. 1 King 11 verse 1.
Wafalme wa Kwanza 11,
But the king loved many strange women.
mfalme akawapenda wanawake wengi wageni.
How can you love God
Yaani unampendaje Mungu
and still love many strange women?
alafu upende wanawake wengi wageni?
He doesn't love any kind of woman.
Hapendi kila aina ya mwanamke, lazima awe mwanamke mgeni.
You must be a strange woman. His own is so strong. You must be strange.
Yaani yeye mwenyewe amezoea, lazima uwe mtu wa mgeni ndo akupende.
Bishop, if you must be strange.
Lazima uwe mwanamke mgeni ndo akupende.
He loves you. So he loves strange,
Alipenda wanawake wageni, wanawake wageni, wanawake wageni,
strange women. Strange women. Together with the daughters of Pharaoh,
pamoja na binti yake Farao,
women of Moabite, Ammonite, Edomite, Zidonians, and Hittite, of the nation concerning which the Lord said unto the children of Israel,
wanawake wa Moabi na Waamoni na Waedomi na Wasidoni na Wahiti na wa mataifa Bwana aliwaambia wana wa Israeli,
ye shall not go in unto them,
msiingie kwao,
neither shall they come in unto you.
wala wao wasiingie kwenu, wasiingie kwenu.
They shall not come in unto you. For surely they will turn away your heart
Hakika wataugeuza mioyo yenu na kuifuata miungu yao.
after the gods. Solomon clave unto this in love.
Suleiman akaambatana nao kwa kuwapenda
And he has 700 wives,
wanawake 700, mabinti za kifalme, na masuria 300 na wakeze,
princesses, and 300 concubines. And his wives turned away his heart.
wakamgeuza moyo wake.
He started well,
Alianza vizuri Suleiman,
but because of what was in the polluted in his blood, the pollution in your blood can turn overnight.
kwa sababu ya unajisi kwenye damu yake. Uharibifu kwenye damu yako unaweza kugeuza kwa usiku mmoja tu.
I have not pastored for many years, but I pastored for about 20 years
Nimekuwa mchungaji wa miaka mingi, mchungaji kama miaka 20, kama mchungaji wa masaa yote.
as a full-time preacher. And I can tell you, I see church members who swear to die with me.
Naweza kukwambia, naona watu kanisani ambao wanaapa watakufa na mimi.
Who, if you look at them, you see them See them, see God.
Ukimwona unasema, ukimwona unamwona Mungu.
See them, see God.
Yaani ukimwona yeye mtu kanisani, Mungu yuko pembeni yake.
And all of a sudden, they did boom, that even me, I couldn't protect.
Lakini ghafla tu wakafanya mambo ya ajabu. Hata mimi sikuweza kuwalinda tena.
I had to run for my life.
Ilibidi nikimbie kwa ajili ya maisha yangu.
Satan knows you don't even know what is your blood.
Shetani jamani anajua wewe hujui damu yako ina nini.
Can I tell you something?
Ngoja nikwambie kitu.
Can I tell you something?
Ngoja nikwambie.
You don't really know who you are now
Wewe hujui wewe ni nani, yani hujijui.
until real money enter.
Ni mpaka hela ya kweli ikuingie.
What is in your blood?
Ambacho kipo kwenye damu yako.
Sir, when you have 20 billion in your account
Ndugu yangu hapo, ukiwa na bilioni 20 kwenye benki,
and you have $50 million in your account,
alafu una dola 50,000 kwenye akaunti yako,
that is when you know what is in your blood.
ndo utajua damu yako ina nini.
You see, now that you are poor, first of all, to take a girl is very expensive.
Sasa hivi wewe ni maskini tu. Unajua sasa hivi kuchukua mwanamke kulala naye ni gharama.
So a poor man cannot afford it.
Kwa hiyo huwezi hata kugharamikia mambo ya kulala na huyo binti, huwezi.
So it's here, but you see now you are very righteous.
Kipo, lakini unajiona kama wewe ni mtakatifu sana.
You pray, Father God, He bless me.
Baba nibariki.
I need. When 1 billion hit your account,
Yaani ukipata bilioni hii moja
that's when you know what the thing that is in your blood will now show.
ndo utajua damu yako ilikuwa imeficha nini miaka yote ya umaskini wako.
You see,
Unajua
when you see people who are struggling and they are always bending for you, don't say they are humble people.
ukiona watu ambao wanapambana na vitu fulani kila siku wanakuinamia tu hivi, usiseme ni wanyenyekevu.
Give them 1 billion.
Wape bilioni 1 ya hela ndo utajua.
Then you know, because the thing in their blood, the pollution
Hapo utajua. Maana ndani ya damu yao ule uharibifu unalipuka.
will appear. So now Solomon, who started with God, his heart is torn.
Suleiman sasa alianza na Bwana, moyo wake umegeuzwa.
And if you read down, the Bible says he started building altars for his wives,
Ukisoma mpaka chini, akaanza kuwajengea wakeze madhabahu, anawapandishia uvumba.
burning incense for his wives. And the Lord was angry and said, Solomon, I will not deal with you because of David your father, but I will deal with your son.
Bwana alikasirika, akaambia Suleiman, sitakushughulikia wewe kwa ajili ya baba yako Daudi, ila nitawashughulikia wanao.
You see that son you were born?
Ule ambao umemzaa pale, nina adhabu kwa ajili yake.
I have punishment. This boy is not yet born,
Huyo mtoto bado hajazaliwa,
and judgment is waiting.
tayari hukumu inamsubiri mahali.
Let me say it again. The child that was not born, judgment was waiting.
Naomba nirudie. Mwana ambaye alikuwa hajazaliwa bado, hukumu ilishawekwa inamsubiri.
And when he was born, he lost the kingdom because God said that.
Na alipozaliwa alipoteza ufalme. Mungu alisema hivyo.
So I thought it was over.
Mimi nikadhani imeishia pale.
That after Solomon, that thing is over.
Baada ya Suleiman mambo yote yameisha.
Then I was shocked.
Nikashangazwa.
In 2 Chronicles 13,
Nyakati wa pili 13.
2 Chronicles 13,
Nyakati wa pili 13.
verse 4 and verse 5.
Mstari wa 4 na wa 5.
Verse 4 and verse 5.
Mstari wa 4 na wa 5.
And Abijah stood upon Mount Zemaraim,
Na Abiya akasimama juu ya kilima cha Semariamu
which is in Mount Ephraim.
kilicho mlimani mwa Efraim, akasema, nisikieni enyi Yeroboamu na Israeli yote.
I said, hear me, thou Jeroboam and all Israel. Ought you not to know
Je, haikuwapasa kujua ya kwamba Bwana Mungu wa Israeli
that the Lord God of Israel gave the kingdom over Israel to David forever,
alimpa Daudi ufalme juu ya Israeli milele, yeye na wanawe,
even to him and his sons, by a covenant of son?
kwa agano la chumvi?
So Abijah is David's grandchild.
Abiya ni mjukuu wa Daudi.
So let's look at Abijah.
Tumwangalie sasa Abiya ni nani?
Verse 21.
21 mstari 21.
Verse 21. But Abijah
Ila Abiya
waxed mightily
akapata nguvu,
and married 14 wives
akaoa wake 14,
and begat 20 and two sons
akazaa wana 22 na binti 16.
and 16 daughters. I don't know how we're going to close this service.
Sielewi tutafungaje ibada hii ya leo.
Stand on your feet.
Simama katika miguu yako.
Look at the royal family.
Iangalie hii familia ya kifalme.
Today I pick royal family.
Today we talk about royal family
Leo tunaongelea familia hii tu ya kifalme
polluted in their own blood.
iliyokuwa na uharibifu ndani yake yenyewe.
Tomorrow we look at the priest
Kesho tutaongelea familia ya kikuhani,
and we look at the business families, how they are polluted in their blood.
pia familia ya biashara, jinsi damu zao zilivyoharibiwa.
When your family bloodline
Unajua damu ya familia yenu ikiwa imeharibiwa haitajidhihirisha ukiwa unaanza jambo,
is polluted, it will not manifest when you are starting. Because if it manifests, it will not make news.
maana likidhihirika mwanzoni halitaweka habari yoyote, halitafanya chochote, yani halitaathiri chochote.
It will not do anything. It will not. Until you rise.
Ni mpaka umefika pale kileleni.
See, I am not, I am, see, I dealt with things.
Mimi nimeshughulikia vitu.
Bishop, do you know that I swear on the altar
Askofu, mimi niliapa madhabahuni kwamba mimi sitaoa tena.
that I will not marry? And I told God, my life is yours forever.
Nikamwambia Mungu, maisha yangu ni yako milele.
It took my spiritual father to convince me to marry.
Ilichukua baba yangu wa kiroho kunishawishi nioe.
I will never marry again.
Nilisema sitaka kuoa, mimi sitaka kamwe kuoa.
Me, I say I will never. Number two, I say till the day I will die, I will never shake hand with a woman.
Cha pili, nilisema ni siku nitakayokufa sitashikana mkono na mwanamke yeyote,
I will, me, even if we're in church, if they give me chair here, no, I will rather sit between boys.
hata kama ni kanisani ukinisalimia ni bora nikae katikati ya wanaume.
I want to be far from women.
Nataka niwe mbali na wanawake jamani.
Me, no.
Hapana, sitaki.
The reason was because why?
Sababu ni kwa nini?
I didn't even know how to deal with the blood, polluted in my blood.
Sikujua namna ya kushughulikia na damu yangu.
I didn't know.
Sikujua namna.
But I record this one because my family know it.
Hii hapa hiyo rekodi haina shida. Kila mtu anaijua hii familia yangu anaijua.
Look at me here.
Mimi hapa
Oh, my oh God, this story.